Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, dalili za kocha Fadlu Davids kuendelea kubakia kwenye kikosi cha Simba ni dalili ndogo sana, na tunasema kwamba kwa muda uliowekwa mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mwezi mmoja tu kwa kocha Fadlu Davids, lakini pia na benchi lake la ufundi, kwamba kuna asilimia kubwa, yani mwezi unaweza usifike kocha Fadlu Davids akafungasha virago na kuelekea katika mapambano mengine, kutokana pia na hali halisi inayomkumba. Wamekuwa wakiendelea kumtia pressure kuanzia mashabiki, wanachama na hata baadhi ya viongozi, na yote iliweza kutokana na hasira kubwa mara baada ya kikosi cha Yanga kuendelea kuwafunga klabu ya Simba. Imeonekana kuwa ni kama dharau, ni kama kejeli kwa watani wa jadi, yani haiwezekani. Hii ikawa ni mara 6 mfululizo kwa kikosi cha Yanga kuendelea kuwafanyia kampeni ya kuwafunga wana Simba, jambo ambalo limeendelea kuibua hisia kali kwa mashabiki na hata viongozi wakimuona kwamba kocha hafai, kocha hastahili kuwa katika zile mechi za muhimu ambazo zinaweza zikatengeneza heshima, lakini pia kuongeza radha ya dabi, mara baada ya kuonekana kwamba ni jambo ambalo kwa hivi sasa linaendelea kuua radha ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu kila mshabiki akiwa anaamini kwamba pindi Simba na Yanga zinapokutana Yanga anashinda, inakuwa tena hakuna radha na hakuna ambacho kinakuwa kinampeleka mshabiki kuweza kuangalia dabi ya Kariakoo. Lakini hili ni swala ambalo pia viongozi inabidi wajitathmini, kwa sababu huenda ikawa sio tatizo kocha, kwa sababu wanaocheza ni wachezaji, na hata kama kocha yeye ndo kila kitu, yeye ndo mwongozo mzima, lakini kuna wakati pia wachezaji wana nafasi kubwa ya kuonyesha kiwango bora kabisa siku za mechi ambazo zinaonekana zina attention na pressure kubwa. Lakini mimi sina la ziada, hebu nikusikilize kukutana kwenye upande wa comment kuhusiana na hili sakata.